Muulizaji anasema yeye hana maelewano mazuri na mumewe, na kama mumewe anapenda kumdanganya katika mambo mengi, mpaka imefika wakati amemwambia ampe talaka, lakini kila akimwambia hilo mumewe humwambia akamwambia baba yake ndiye ampe talaka, yani baba yake huyo mke. Kwa hivyo anasema imefikia mpaka baba yake huyo mke kumuuliza huyo mumewe, na alipokuwa anasema naye kuhusu hilo, basi husema basi nitamwandikia, lakini hafanyi hivyo, yani atamwandikia talaka lakini hamwandikii. Suala, je, matamko yake tu hayo itakuwa ni talaka au ni kitu gani anatakiwa afanye yeye mke? Jawabu ni kwamba mwanamke hatakiwi kuomba talaka bila ya sababu. Ikiwa ataomba talaka bila sababu ataingia katika makosa, lakini kama kuna sababu anadhurika na imeshindikana kabisa kukaa na mume kutokana na madhara anayopata kutokana na mume huyo, basi anayo haki na ya kudai talaka. Lakini mume kusema kwamba nitamwandikia talaka na mfano hayo, bado haijawa talaka, kwa sababu talaka inatakiwa ili iweze kutimia iwe katika matamshi yanayomaanisha kwamba tayari imeshatolewa. Kwa mfano akasema nimeshakuacha au nimeshakutaliki au nimekuacha nimekutaliki au wewe mutallaka au wewe taliq na mfano hayo, hapo ndiyo itakuwa talaka imepita. Lakini ninamwandikia inaweza kumaanisha nitamwandikia au nitamwandikia talaka au nitampa talaka na mfano hayo, ambayo yanaweza kumaanisha kwamba anatishia kuitoa talaka lakini bado hajaitoa. Kwa hiyo haiwezi kuwa talaka kwa maneno kama hayo, isipokuwa ikiwa atatamka maneno na akawa na nia anakusudia kwamba ndiyo talaka, japokuwa kwa juu juu hayamaanishi talaka. Kwa hivyo inategemea nia yake. Ikiwa hakukusudia katika moyo wake kwamba anatoa talaka kwa matamshi ambayo hayamaanishi talaka waziwazi, basi haiwi talaka. Na kwa hivyo la kufanya kwa mke kama huyu, ikiwa kweli anadhurika na hawezi tena kumstahimilia huyo mume, hawezi tena kukaa naye na hakuna njia ya kutengeneza mahusiano yao, basi katika hali kama hiyo anatakiwa kadai talaka mahakamani. Ikiwa hakuweza kupata watu wa kumsemesha huyo mumewe, ima akajirekebisha au akampa talaka, basi anaweza kwenda kuidai mahakamani. Wallahu a'lam.